Na heshima ya kipekee ambayo anaonyeshwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye ni rais wa Zanzibar na mshauri wa Baraza la Mapinduzi
Mama, tulia hapo hapo.
Hapa Zanzibar anapokelewa katika kiwanja cha ndege wa kimataifa. Kutoka hapo mkutano ama utaratibu unakwenda moja kwa moja katika makao makuu ya CCM.
Hatuweza kujichomeka sisi.
Tunaweza.
Hawakubali hao. Tujichomeke.
Huyu anaweza akachomeka kama kwamba kama atafuata kama mwaka jana kama alikuwepo. Tunafuata gari mbili tu basi. Kwa watu ambao wamezoea
Mimi safara nyie. Kwa nini gari mimi
Haki ya Mungu na Mtume.
Hapo afadhali. Umepata hapo?
Kidogo.
Sio sana.
Nataka hapo kuanzia Ukitinda pale. Kuanzia Miembeni pale nipige angalau kwa nje. Hapa Kiswandu kuna checkpoint pale. Pale Kiswandu. Checkpoint. Scan ile. Oya, wewe basi so nini? Vitambaa vyenu ndio kwa mkono.
Mbaya tena.
Nasema nichukue hivyo kile plastic. Binadamu. Lakini sasa picha kama
Dereva naomba ongeze.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Shein, samahani, Rais mstaafu wa Zanzibar na makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM. Mheshimiwa Hemed Abdallah, makamu wa pili wa rais na mjumbe wa kamati kuu. Mheshimiwa Mohamed Gharib Bilal, makamu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Seif Ali Idi, makamu wa pili wa rais mstaafu. Viongozi wastaafu mliopo hapa, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, Waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mliopo, viongozi wa ngazi zote za chama mliopo hapa, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha leo wana CCM kufanya shughuli yetu hii ya mapokezi. Kwangu mimi nikiwa makamu mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Kwa kweli nimesimama kutoa shukrani, na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wote na wana CCM wote ambao kwa kweli mmenifariji kwa kiwango kikubwa sana. Toka nimefika katika uwanja wa ndege wa hapa Unguja, barabara zote zimesheheni wananchi wakinitakia kheri mpaka hapa tulipo sasa hivi. Kwangu ni faraja kubwa na sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni, na nataka nikuahidini kwamba nitakutumikieni kwa kadri ya uwezo wangu. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru kamati iliyoandaa maandalizi haya. Mmefanya kazi nzuri, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Ndugu zangu, leo ni siku ya makaribisho. Kwa hivyo si siku ya kusema maneno mengi, lakini naomba mnivumilie kwa uchache kabisa niseme maneno katika maeneo manne tu makuu. La kwanza, ninawaomba ndugu zangu wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, tuendeleze hali ya amani na usalama katika nchi yetu. Wananambia hili unalisema sana, limeshasikika, lakini napenda nirudie na nitaendelea kurudia kwa sababu hakuna mbadala wa amani na usalama katika nchi. Tuendelee kuhubiri amani, sisi viongozi wa siasa na viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kuhubiri amani kila mara tunapopata nafasi ya kufanya hivyo, kwa sababu bila amani hakuna uchumi, bila amani hakuna lolote. Yote tunayoyataka hayatowezekana katika nchi ambayo haina amani. Na haya nayasema kwa sababu kumeanza kuwa na viashiria vya uvunjifu kwa kauli na matamko yanayotolewa. Sisi wana CCM na wananchi kwa ujumla, niombe kwamba tuendelee sisi kuhubiri amani, tusijibu, tusichokozeke. Yako maneno yanayosemwa ambayo ukiyasikiliza unajiuliza kama kweli watu wana dhamira njema na nchi yetu.
Lakini jibu lake ni utulivu. Jibu lake ni kuendelea kuhubiri sisi upande wetu wa amani. Jibu lake ni kuwatumikia wananchi katika mazingira haya tuliyokuwa nayo ya amani. La pili, ndugu zangu wana CCM, tumekamilisha uchaguzi katika chama chetu kwa ngazi zote. Tulianza ngazi ya shina, tumekamilisha ngazi ya taifa. Sasa hivi uongozi wa chama chetu umetimia. Hakuna tena uchaguzi mpaka mwaka 2027. Kwa hivyo, ombi langu kwa wana CCM wote, tuwaunge mkono viongozi wote waliochaguliwa katika ngazi zote. Wakati wa uchaguzi huwa kunakuwa kuna makundi, kila mtu ana mgombea wake anayempenda. Ndiyo demokrasia ya ndani ya chama chetu. Lakini baada ya kukamilisha kama tulivyofanya juzi pale Dodoma, maana yake sasa sote tunarudi kuwa wamoja, wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tuvunje makundi yetu, tuwe kitu kimoja, tuwe na nguvu katika chama chetu ili tuendelee kufanya kazi ya chama cha siasa kama tunavyojua, nayo ni kuendelea kushika dola ifikapo mwaka 2025. Hii tuliyoichagua ndiyo timu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote. Jukumu letu la kwanza kama tunavyotambua ni kuhakikisha kwamba tunajipanga kuendelea kushika dola katika chaguzi zinazofuata. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba tuwe wamoja. Naomba tuwe kitu kimoja. Naomba tuendelee au tusiendeleze yale makundi ya uchaguzi yaliyokuwepo siku za nyuma. Jambo la tatu nalotaka kulizungumza kwamba sasa kwa sababu tumemaliza uchaguzi ndani ya chama chetu, kazi tuliyokuwa nayo ni kukijenga chama. Na mimi nataka niseme kwamba kuna maeneo kadhaa ya ujenzi wa chama chetu. Eneo la kwanza ni miundombinu. Ningependa tuendelee kufanya miundombinu ya ofisi zetu iwe bora zaidi katika ngazi zote. Lazima tuwe tuna ofisi za kisasa zinazoendana na ukubwa wa chama chetu. Eneo la pili ni vifaa katika ofisi zetu pamoja na vyombo vya usafiri. Ni lazima sasa chama chetu tuwe tuna vifaa vya kutosha katika ofisi zetu na tuwe tuna vyombo vinavyoendana na hadhi, vyombo vya usafiri vinavyoendana na hadhi ya chama chetu. Eneo la tatu ni mafunzo kwa watendaji wetu. Wengi wetu ni wapya, tunahitaji kujua majukumu yetu. Nataka nikuahidini kwamba tutafanya utaratibu maalumu wa kutoa mafunzo kwa watendaji wote wa chama chetu. Eneo la nne ni matumizi ya teknolojia ya kidijitali. Dunia sasa hivi inakwenda kidijitali. Hakuna sababu kwa nini chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kisiende na dunia inavyokwenda. Tunataka kadi za kielektroniki kama tulivyoanza, lakini na kwenye ofisi zetu tuwe tuna mambo yanayoenda kidijitali. Tukitaka leo kujua tuna wanachama wangapi, tubonyeze tu, tutajua. Mambo yote yafanyike kisasa. Na eneo la nne au la tano ambalo ni kubwa kuliko yote ni swala zima la fedha. Lazima chama chetu kibuni kila aina ya njia ya kuweza kupata fedha ya kutekeleza haya yote niliyoyasema. Lazima tuwe tuna miradi mikubwa. Chama cha Mapinduzi kiwe kina miradi mikubwa. Lakini Chama cha Mapinduzi lazima kitumie vizuri rasilimali tulizokuwa nazo. Tunazo rasilimali kadhaa ikiwemo viwanja vingi katika maeneo mazuri. Wakati umefika sasa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mipango madhubuti ya kuweza kupata fedha za kukiendesha chama chetu vizuri. Mimi